Natembeya, Wamalwa na Malala bimilanga ilifuguma lyokusura Rai kubugura ikisei cha Nzoia. Omusakuru mihiga 79 kwesunga izimbega zya Budalangi. Ewizara dh'ubulindi dhakoteba ebunge kubugila izibilioni 2 zikutumikirwa mu muthinzi gw'okubugura abang'ele.
Vuuka FM.
Ni saa 10 kamili umuhulizi hosi obegesundi ashimbi kutakonora mageni gitu mbutambi.
Amageni Mbutambi na Casphine Oresi.
Ilifuguma rizila izimbega zya Bungoma kusura Rai kubugura uvwimili w'ikisei cha Nzoia. Abimili bana beyagemu mwimili wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, uwarange seneta wa Kakamega Cleophas Malala, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga numbunge wa Bumula Jack Wamboka nibo bemila abalimi mulifuguma. Babolande raisi abeyage nilyana ligasu mu busingili bwa kubugura ikise ithiki cha Nzoia.
Na wakati mwananchi anatetea mali yake, watu wetu, hakuna uoga. Tumeelewana? Hii umaskini ambao tuko nao katika kaunti zetu za Western unapangwa na serikali. Hiyo factory ambayo ilikuwa na imebaki moja peke yake, walimaliza Jinari, wakamaliza Kitinda, wakamaliza Pan Paper. Sasa tutakubali wamalize Nzoia? Mtakubali wamalize Nzoia? Huyu muhindi ambaye anapewa Nzoia sasa alidanganya serikali akapewa Pan Paper. Webuye ilikuwa inaendelea mzuri.
Pende wasipende, lazima Nzoia tufanye nini? Mko tayari tuingie Nzoia?
Mpaka Nzoia tunaenda kuwa na mkutano huko. Sawa sawa. Asanteni sana.
Kasongo ni mlaghai, sio mlaghai. Kasongo ni mfisadi, sio Ruto must go.
Uwarange seneta wa Kakamega Malala dhakudura mumurumi w'ebunge nene Moses Wetangula hala n'umwamishi William Ruto kuhana ikise ithiki ku mihiga 30.
Nataka kutangaza leo hapa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula. Na ni lazima tuambiane ukweli, sababu hauwezi peana shamba yetu kwa shilingi 50,000 peke yake. Sisi tunasema hii court order ni lazima itimizwe. Hii koti imesema kwamba wasichukue factory yetu mpaka kesi isikizwe. Wangapi wanasema tawe? Wangapi wanasema tawe?
Eugene Wamalwa abola madhalizo sigabugila Rai kubugula ikise ithiki nitari serikali dhakubiti dhakuzya hambeta nilikaragaza madhalizo.
Mtu anaitwa Rai asikanyage Nzoia. Court order ilizuia waziri na serikali Ruto kuuza mashini yenu ya Nzoia. Sasa leo tuko hapa kuambia Rai, kama wewe umekaidi amri ya mahakama, if you Bwana Rai you have defied the court order, we declare you persona non grata.
Nabo balakwa balimi mbimikonde mu kaunti ya Bungoma bakuchara urugendo lwa batiti kuruhiza ili dalima lyokusura lyemela lya Rai kubugura ikise cha Nzoia. Ne bamurumeranga Webuye abalimi dhabo ne bemilwa na David Opala babolande benakorora ikise ithiki nikizelanga ma abalimi b'imikone babe nibatungwa mu nyenga dhenekana.
Imefika wakati ambapo sasa mkulima wa miwa asimame kidete. Mkulima unafaa uwe na pesa. It is very painful, unakaa kuanzia 2021 na mpaka saa hizi hujalipwa pesa yako. Mwanasiasa gani hapa analima miwa ambaye anakuja kuongea? Hao wote ambao wanakimbia wanasema maandamano, wamelima miwa wapi? Hawajui uchungu ya mkulima.
Tumekubali Rai achukue Nzoia na sisi wakulima tulipwe. Na mambo ya wanasiasa kuingilia mambo na Nzoia, sisi wote tunasema hapana. Hapana. Eugene alikuwa minister, alisaidia nini Nzoia? Hakuna. Kama mama nimekubaliana ya kwamba Rai achukue mashini na alipe wakulima kwa wakati ambao unatakikana, tupeleke watoto wetu shuleni, alafu hata sisi wamama Tukue na pesa mfuko.
Mheshimiwa Eugene hajafanya chochote na amekuwa waziri. Mheshimiwa Kalasinga ni mbunge, hajafanya chochote. Mwambie Mheshimiwa Mula Wamboka akae kwake huko, atupe rai, afanye kazi Nzoia, wakulima wapate pesa.
Abalimi dhaba babola ndi kali abang'ele babula imithinzi kurondekana n'ubwimili butadukana.
Sisi vijana Bungoma hatuna kazi sababu Nzoia imekufa. Sasa wakipata mtu ambaye anaamusha Nzoia, msikuje kupinga sababu vijana tunataka ajira. Kama mtaendelea kupinga, vijana tutaamka chini tulete rai na nguvu ili serikali ipewe vijana kazi, rai apewe Nzoia, wakulima walipwe kwa wakati. Vijana tumeogopa kuoa juu hatuna pesa.
Na amageni gakuzirande ni abofisa kutura mukedeseni cha ekaunti nge dha idirigi dha Ibugwi bakumubika mu buhambe omukadhe mula dha kubikwa mu kideseni ky'abasigari cha Icheptulu kurondekana na ilinoleka nagulizanga nono kusafirisha enzaga muri tatu na enzaga thenethe nithekegero isirinji 750. Namurumanga nemesa dhetu umurondeli wa komishona kutura itiriki dha Ibugwi Makto aborande omukadhodho dhari nasafirisha enzaga thenethe kutura izimbega zya Busia nazezanji Eldoret.
Maofisa wetu wa polisi walipokuwa kazini kama kawaida, waliweza kusimamisha gari ya matatu KDR 132K Toyota ambaye ni nyeupe, inamilikiwa na sako ya Klokonza. Hii gari ilikuwa inasafirisha abiria, walishuku kwa sababu ilikuwa imepigwa marashi mazito sana. Hii brooms ya bangi ni 1348, bei yake shilingi 750,000. Ilikuwa inabebwa ama inasafirishwa na mama ambaye anajulikana kama Alice Auma Omondi. Kuna sehemu inaitwa Shaviringa, wakashikiwa pale. Huyu mama ako ndani tukiongea na atafikishwa kotini. Imefungwa ikitumiwa karatasi za Uganda. So tunashuku ya kwamba hizi bangi zimetoka sehemu za Busia kule, boda ya Busia, na inapelekwa Eldoret.
Ndekolekana na gene dhagande abasigari b'ekideseni cha Port Victoria mu kedonye chibunge cha Budalangi mu kaunti ya Busia batunyiriza ekikorwa ky'omwikura mula dhakwisungira mu nyumba dhedhe ezimbega zya Bunyala ye Madiori. Dhagaga kobolwa na OCPD mu kaunti ngedha Bunyala Isaiah Mose aborande omugendi omanyikani kulieta Cosmas Okotsi w'emihiga 79 dhakwisungira mu buli bwibwe natumikira oruwa dhakwekibune ketamanyikane. Netaliga bolekande omugendi dhakurwara korohono ku imihiga iminyingi fana kinara kuba ni kindu kya kumdamina korohono. Omubiri gw'omugendi gwakushirwa mu nyumba z'abakuzu the Port Victoria.
Vuuka FM.
Ewizara dh'obulindi bw'ekibara dhakotya bibunge kubugilizi bilioni 2 zyena kutumikirwa mu muthinzi gw'okubugula abang'ele kwithunga mu mamajeshi umuhiga guno nigukiri kutweka. Nibamulumiranga embere w'omuse gw'ebunge gw'obulindi omugodi mu wizara dhedo Daktari Patrick Mariru dhakobola ndi ku mihiga jibiri jafedhe kubita bakiri kubugula kukali abang'ele kwithunga nende amajeshi ling'ana lyako babika mukika ikidinyu ky'obulindi mukibara kino nagenekana ababeni base bamedanga esabu dh'abanajeshi. Ewizara dhenezi dhena kandi emederwe izi bilioni 47 ku etungeko amagobi ge banzwa.
Memusi ask the other question. I'll ask that we have it a closed session.
Is it the mood of the committee that we oblige to PS's request? So media, honorably, we want to request that you give us maybe about 10, 15 minutes, and we'll invite you back, if you don't mind.
Koinyenga dhokutanga abaana bazeza kohevuvwitha nguvu kuhana ezing'anang'ani zyabo ku mang'ana ge bajeti y'ibikalo yi the kuli zizizanga kwekoleka mu zikaunti 11 mu kibara kinu cha Kenya. Dhagagaza roa iwizara dha mabese kuhana inzira dhukwena sia iwizara ebe neromba ibajeti dha bana. Bonyo Elijah abethe afisa munene wa mang'ana gamarago mu muganda gwa World Vision abolande abana babugelwa mu katiba kuhana izinganagani zyabo kurondekana ne bajeti.
Kuna mahali wameandika ya kwamba wizara zote na idara zote za serikali lazima wahakikishe ya kwamba waangalie mambo ya watoto wakati wanafanya budget. Hiyo inamaanisha wizara kama ya maji, wakati unaangalia mambo ya bajeti ya maji, ni vizuri ujiulize hii maji itafikia watoto vipi? Tuseme health. Wakati unaangalia mambo ya afya, ujiulize hii mambo ya afya watoto watahusishwa vipi na mambo zao itawekwa hapo vipi? Angalia wizara kama ya barabara, ni vizuri ujiulize wakati unaangalia pesa ya barabara, hizi barabara zitasaidia watoto vipi?
Naye Jennifer Kaberi w'omuganda gwa Mtoto News abolande burabavwera abana kuhana izinganagani zyabo kurondekana n'iryena lyabo.
Watoto wako wasikize ni nini wanataka. Wanataka classroom nyingine ama wanataka barabara itengenezwe, wanataka vitabu, wanataka walimu, wanataka wakuwe protected, wanataka kama child protection units nyingi. Wapeleke mtoto wako asikize in the 11 counties kuanzia saa 3 mpaka saa 5 in the 11 counties.
Ezi kaunti hizi ni kaunti ya Laikipia, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, ikaunti the Nandi, kaunti ya Migori, Trans Nzoia, Wajir, Kwale, Samburu nende kaunti ya Makueni. Nabo abimili b'omuganda gw'okuhabina abigize ogwa NATO urusya rwa North Rift bakudure serikali kutulizaho amang'ondo gabamana abatongwa kudhinzila mu madara gabika obulamu bwabo mu buhimwa. Amang'ondo dhaga gamanyikani kuri hardship allowance. Babolande abigizi badhinzira mu kaunti ya Elgeyo Marakwet badhinzila muri balidinyo nebimilwa na Dorcas Jacinta babole serikali dhakubagosera.
Tumeshangaa sana kwa serikali yetu kuondoa marupurupu ya hardship kwa walimu ambayo wanafunza sehemu ya Elgeyo Marakwet. It is shocking and it is worth noting that hiyo ni kuharibu elimu katika eneo ya Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet ni sehemu ambayo iko katika kiwango ya arid and semi-arid area. Ukienda the lower valley unakuta ya kwamba it is very dry and very hot. Communication and social amenities are not available for the teachers.
Kwa niaba ya wamama, walimu na wamama wote kwa jumla, tunasema hii serikali waone, kwa sababu kuna challenge walimu wanapitia, sio wananchi kawaida peke yao.
Madhalizo manene ga kukaraga Philip Aroko woleka kumwita mbunge wa Kasipul Charles Were kuzela kuba mu buhambe kumadiku 7 kokona abasigari kutwekiza obutunyirizi. Aroko adukizwe mu madhalizo ga JKIA kurondekana n'obwiti bwa Were. Madhalizo gakubugela orubega rwa DCI kuzela kumbika mu buhambe ku madiku dhago 7. Niho wandwekizira amageni gitu mu butambe zila kuliza Vuuka FM mu modho gumuluguli dhinzi ni Casphine Oresi.
Dhago gakaba amageni mu butambe Vuuka FM.